Hayaikala mroho yako, manake hauyaamini. Na kama umeamini na hauyafanya hatua ya pili ya kukamilisha imani, inaitwa nini? Ubatizo. Atakayeamini na kwa sababu ubatizo ni ushuhuda ya imani. Le baptême, c'est le témoignage de ton salut ou de ta foi à Dieu. Ndio anasema atakayeamini na kubatizwa njoo atafanya nini? Njoo ataokolewa. Maana sasa unaanza safari ya kuwa mtoto wa Mungu. Na asiyeamini atafanya nini? Maana yake iko condamné. Mwenye hayapokeaka Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na hayabatizwaka ubatizo wa kweli, kwa sababu ubatizo ni moyo ya kweli kibibilia kulingana na kanisa, haiko mbili tatu, ni ubatizo mmoja. Na hii ubatizo ni kwa mai mengi kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana Acte 37, Acte 2:37, Acte 2:37 nasema waliposikia wakachoma mioyo yao. Walisikia nini? Neno la Mungu. Walisikia evangile des apôtres. Waliposikia wakasema tufanye nini? Na ye Petro akawajibia sema mtubu kwanza. Kutubu njoo kusema nini? Kutubu ni kugeuka kwenye njia yenye ulikuwa ndani. Banaita changement de comportement ou de direction. Ndio banaita repentance. Repentance haiko kukuwa unatubu kila siku. Utageukaka kila siku. Repentance ni mara moja kumaisha, unaenda safari ya mkuwa mtoto wa Mungu na kuenda maisha ya utakaso siku kwa siku. Unapoanza kuamini unatubu dhambi ya asili ya Adamu ulizaliwa nayo. Hakuna mtu alizaliwa bila dhambi. Hakuna. Kila mtu wa Adamu, mwana wa Adamu wote iko chini ya nini? Anazaliwa na dhambi. Bebe hazaliwake malaika. Bebe anazaliwaka mwanadamu. Bebe mwenye ulizala haiko malaika, ni mwanadamu. Na ndani yake muko nini? Muko sushe ya dhambi ya damu ya Adamu. Haiko malaika. Bwana Yesu atusaidie sana. Si atakapokuwa na koma lazima apokee Yesu. Basi kama ni malaika atapokea Yesu jani? Malaika tena atapokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake. Ina maana ya kwamba tunazaliwa sote na dhambi. Romains 3:23 inasema tout ont péché et sont privés de la gloire de qui? Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu ya nani? Wote. Alors imani ina umuhimu sana katika maisha, ni chanzo ya maisha mapya.
Haleluya.
Kristo ambaye ni chanzo ya imani ni msingi wa maisha yako mapya. Na ukiwa umeamini lazima pia ubatizwe kwa jina la Yesu. Ni lazima, ili ya kwamba usamehewe dhambi na ili pia upate karama ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenye hakubatizwa kwa jina la Yesu hayaondolewaka dhambi na hayapokeaka karama ya Roho Mtakatifu. Mwenye anaamini lazima apokee Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yake na asamehewe dhambi. Msamaha wa dhambi yake itakuwa certifié le jour de son baptême au nom de Jésus. Et après atapata nini? Karama ya Roho Mtakatifu. Wenye walibatizwa ubatizo ya utoto dans la Bible, on n'a jamais baptisé un bébé. Et le baptême des bébés, c'est parmi les faux baptêmes de la vie. Les vrais faux baptêmes. Parce qu'il n'y a aucun enfant dans la Bible qui a été baptisé. Bébé aliamini basi jua batiziwe. Parce que condition ya kubatiziwa ni kwanza ukatubu na kumpokea Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uamini. Esi bebe anaweza amini?
Hapana.
Anayo atasema.
Ataamini kunyonya tu.
Sasa ataamini mumanyonyo.
Ataamini kunyonya.
Atakayeamini, ndio mara kile tulisema atakayeamini na kubatizwa. Sasa bebe aliamini. Ndio maana hakuna hata verse moja kibiblia yenye inaonyesha kama kuna mtoto moya wala watoto walibatizwaka. Ça n'existe pas. Seulement il y a la recommandation que Jésus a dit, laissez les petits enfants venir à moi. Na baada ya kuwapokea akawafanya nini? Akawabariki. Kubariki watoto waliozaliwa njo agizo yenye iko mubibilia, hapana kubatiza mtoto. Na yule aliyebatizwa katika utoto wake hayabatiziwaka. Na hii sio ubatizo. Parce que le mot baptême, ça veut dire quoi? Immerger. Baptisme, baptiser, mu latin na mu grec, qui veut dire immerger, faire plonger. Bebe wa watu naweza enda kumfaire plonger.
Atapotea.
Eh? Kamata tu kale kabebe kenye kalizaliwa kaina ne, uende ukatumbukiza momai. Vinawezekana. Mama, siku nazala mtoto yako, umeenda unambatiza, unatafuta padri, anampeleka na paske ubatizo ni kuzamisha mtu ndani ya maji. Haiko kumwangia litoni kukichwa. Kamata mai ya kopo kisha unamumiminia mtu kukichwa sasa alibatizwa. Le mot baptême, ça veut dire faire plonger. Basi na Balatini wao peke wanajua baptiser, baptisme c'est faire plonger. Kama walikamata mai ya kopo wakamimina kwa watoto. Kwanza hakuna kwanza kubatiza watoto. Mebo wakaleta ubatizo ya kubatiza watoto. Mu ordre ya nani?
Yabo yabo.
Sini yabo yabo. Ome Papa Pascal anajibu mzuri.
Ndio kweli.
Ubatizo ni kuwa umekuwa mtu mzima. Kwanza kuwa mtu mzima inaanzia duza. Duza pale tunaweza ona hii generation Android hii anakaa 20 ans ngali sawa bebe. Unawaza sie wenyewe tulikuwa kana seta unaendaka twanga bunga ya kukulisha jamaa. Eske mtoto wa seta wa leo anaweza shughulikia kazi za nyumbani bamwachie kihembe amenye yeye peke? Mesie mumi nefsa tulikuwa seta unamenya kihembe we peke yenye pale watakula. Na unaenda shota mai kunini?
Mtoni.
Kumutoni kule chini mchungu, na unabeba mchungu kutoka chini kule chini kule chini.
Au mtungi mzee.
Wala unabeba mtungi unaenda Papa Pascal na mtungi unaenda wa seta.
Tulipoanza masomo na 10 ans. Tulikuwa na hivi mamiziri nafikisha mkono.
Me leo wa seta. Nani kona seta huko? Wa seta ni nani? Wa seta iko humu.
Miaka 7.
Sasa
Kristo Shimana na Kati Mkuye. Mimi najua hawana seta.
Kati anafikisha.
mamake atuambii.
Kati anafaa miaka ngapi mama? Wita. Huyu unaweza mtuma kusurse. Huyu aka kagarso hakayaanza beba hata litre ya bido ya mai. Mekaisha kuwa na miaka ngapi? Never. Sie tulikuwa badiza tuko na nguvu. Unayua songa bugali mzuri.
Biza tunayua songa bugali. Me huyu mwambie kale kumafika.
Atabalunguza.
Bo sasa utatoka kwa masomo utajipigia, naacha bisamunyo hapa, utawasha moto na ujipigie. Huyu atayua pi?
Moto ya kuni.
Na mtamkuta kwa hospitali.
Mafuta ilichomeka yeye wote alishalungula na nyumba kalungula. Murudie. Njo wa hivi abatiziwe.
Anajua nini?
Banakuya humu tu tunawaleta. Na wanafuata vyenye tunawafundisha, tunawaonesha. Me siku yenye watafika maduza 14 13 ans, bakiwa na conscience wanasikiliza neno la Mungu sio wanasikia. Kisha anaamua kumpokea Yesu ni Bwana. Anafanyishwa maombi ya toba, banamfanyia prière de repentance. Kisha anafanya confession ya Jésus. Tunamfundisha maana ya ubatizo ni nini. Baada ya hiyo anaenda kubatizwa. 12, 13, 14, 15. Kama ulishakuwa na conscience yenye iko na distinguer mabaya na mazuri, pale unaweza pokea parole de Dieu, unaamini moyoni mwako na tunakupatia Yesu, paske hawajipatiake Yesu, banapewaka Yesu.
Amena.
Na ukishapewa Yesu wanakufundisha maana ya kubatizwa na wanakuonesha kwamba unakuwa kiumbe kipya, umekuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Pale unakuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Jean 1:12 nasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo ya kufanyika wa nani? Watoto wa Mungu. Mwenye hayapokeaka Yesu haiko mtoto wa Mungu. Quelqu'un qui n'a jamais reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur, hayafanyiwaka confession ya kumpokea Yesu, hayakuwaka mtoto wa nani? Hayakuwaka mtoto wa Mungu. Ni kiumbe ya Mungu. Ni nani? Ni kiumbe ya Mungu, lakini haiko mtoto wa nani? Wa Mungu. Kuwa mtoto ni kuzaliwa. Viumbe viliumbwa, lakini kuwa mtoto lazima uzaliwe. Na kukuwa mtoto wa Mungu, Jean 1:12 nasema, mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient à son nom, elle a donné le pouvoir de devenir quoi? Enfants de Dieu, lesquels sont nés
Amen.
non du sang, ni de la volonté de la chair. Ongeza chapitre verset 13. Non du sang, ni de la volonté de l'homme, ni de la volonté, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de la volonté de qui? De Dieu. Kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu ni mapenzi ya nani? Ya Mungu katika Yesu.
Amen.
Amen.
Hawa ndio watoto ya Mungu. Na hawa ndio wenye wanaitwa wako na imani. Huyu ni muamini. Huyu ni nani? Ni muamini. Mwenye alimpokea Yesu. Oh. Iko shida sana. Pierre alikuwa clair siku ya début de l'église. Sawa anawapatia habari njema ya Yesu. Batu wakasema, mbona hivi vinakuwa vya nguvu? Akasema tu, repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de, à cause du pardon de vos péchés, et vous recevrez le don du Saint-Esprit. 39. Car la promesse est pour vous et pour vos enfants. Hii ahadi ya kuokoka, ya kuamini na kubatizwa ni juu yenu, juu ya watoto wenu na juu ya wote watakaoitwa na Bwana Yesu katika ulimwengu wote, makabila na mataifa yote.
Amen.
Ulishaamini wala huyaamini? Ulishazaliwa kuwa mtoto wa Mungu wala huyakuwa mtoto wa Mungu? Ulibatizwa kwa ubatizo ya utoto wala ulibatizwa kwa ubatizo gani? Na Na ubatizo ilisemeka watu watabatizwa kwa jina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Eske Baba ni jina? Baba ni jina? Ni nini? Ni cheo, ni titre. Yesu hakuwa anasema babatize watu kwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Alikuwa anasema babatize kwa jina. Jina hilo ni nini? Njoo inakuwa révélé hapa mu Acte 2:38. Le nom qu'on doit être baptisé, c'est le nom de ile Matthieu ni Matthieu 28 19 20. Matthieu 28 19 20. Hapana 19 28. Rudisha hapa. Matthieu 28. Matthieu 28. Matthieu 28, 19. Allez, faites toutes les nations des disciples, les baptisant, baptisez plusieurs au nom Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ça veut dire quoi? Le nom que le Père et le Fils et le Saint-Esprit portent, ndio yenye watu watabatize, watakuwa baptisé nayo. Mais habakusema bakuwe baptisé mu titre. Bakuwe baptisé au Kiswahili inasema hapa mzuri. Nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina, jina, hapana majina, jina, hapana majina, jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapana kwa majina.
Ina maana katika Yesu alikuwa anaagiza jina yenye Baba, jina yenye Mwana, jina yenye Roho Mtakatifu wanabeba. Jina yenye wanabeba ni jina moya. Jina yenye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanabeba inaitwa Yesu Kristo. Ndio maana mwanzo ya kanisa ilipoanza, mitume walioelewa na kujua maana ya jina Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wakatambua ya kwamba ni jina la Yesu Kristo. C'est pourquoi dans la Bible, tous les croyants véritables, toutes les églises dans la Bible balibaptize kwa jina la Yesu Kristo. Alors, hii ubatizo kwa kubatiza watu kwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ambayo baporo ba Protestant walileta ni kutokujua, ni kutoku nini? Kutokujua na kuelewa maana. Ndio maana wakachukua titre wakaenda batize nayo watu. Mais Yesu alikuwa anasema mubatize watu kwa jina, kwa jina. Ndio maana le baptême du Père, du Fils et du Saint-Esprit, c'est parmi les faux baptêmes dans l'Église. Alors le vrai baptême, c'est le nom de Jésus-Christ par immersion, kwa maji mengi. Na kwenda kubatizwa utangulie kutubu na kumpokea Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hiyo tunaomba juu yako karama ya Roho Mtakatifu nafanya nini? Inakuwa juu yako. Hii ndio wanaita nini? Imani. Tunaweza endelea?
Ndio.
Nauliza, tunaweza endelea? Alors, ukiwa umeamini sasa, inabidi ubakie tu na imani. Usikuwe na matendo ya imani. Sinabidi ukuwe pia na matendo. Haiko vile. Jacques anasema hivi, chapitre 2. Jacques chapitre 2 à partir du 14e verset jusqu'à 26e. Mais hatutasoma yote.
Les frères, que c'est-il? Que c'est-il?
Ok. Frère, que c'est-il à quelqu'un de dire qu'il a la foi s'il n'a pas les œuvres? La foi peut-elle Les sauver? Si un frère ou une sœur sont nus et manque de la nourriture de chaque jour, tuendelee, et que l'un d'entre vous leur dise, allez à paix, chauffez-vous et rassasiez-vous, et que vous ne leur donniez pas de ce qui est nécessaire au corps, à quoi sert-il la foi? À quoi sert-il la foi? Et si de la foi, si elle n'a pas les œuvres, elle est comment?
Elle est morte.
Elle est morte en elle-même.